Runinga ya Citizen.
Na tuelekee Mombasa ambapo meli ya watalii imetua bandarini Mombasa ikiwa imewabeba zaidi ya watalii 700. Wadau katika sekta ya utalii wamesema ujio wa meli hiyo unaashiria mwamko mpya katika sekta hiyo. Watalii hao wanatazamiwa kuzuru vivutio kadhaa Mombasa, Kwale na Taita Taveta kwa siku 6 kabla ya kuondoka. Bodi ya utalii nchini imesema inalenga kuongeza idadi ya meli za watalii zitakazotua nchini ili kuafikia malengo ya kuwakaribisha watalii milioni 5 kwa mwaka ifikapo mwaka 2027.
Meli hii niliipandia India. Kazi yangu ilikuwa kuwafunza kuhusu our cultures, lugha yetu, utamaduni wetu, vipi kuvaa tukiwa Mombasa. Niliwagusia kuhusu Ramadhan, chakula wataka, food that they will get, wakati ambao watapata kwenda kula restaurants, our language, our dances, our people, our heritage, our wildlife, our technology, because our country is way more than the safaris.
And for the next 6 days, they will be going round in Mombasa, visiting Fort Jesus, markets, shops, areas, and this means jobs for the markets, means jobs for the people that are taking them round. It means market for the transport sector. So it's an important economic opportunity for the county of Mombasa.
Lonnie, I am so excited to be in Kenya, and we obviously had a very warm welcome, which is so cool to see the culture, and I'm just very excited to be immersed in it. We are going to Tsavo East to do a safari and then Diani Beach, and we'll hopefully go swim with some whale sharks. Tomorrow I'm going to a cultural center to learn about public speaking and just the culture, so I'm very excited to be immersed in it.
Na mtazamaji.